Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa David Pasco mzee wa Friji Bovu, nakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini akiwa anapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, tunakupatia pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Cha kufurahisha, bati zetu bwana hazipauki wala hazishiki kutu. Hii haijawahi kutokea Friji Bovu. Kwa vizuri. Bwana umefurahia baada ya kusikia bati quality.
Bati hiyo bati kiboko kaka.
Hiyo bati hatari kabisa ujue.
Ya migongo mipana. Unajua kuna watu mvua ikiwa inanyesha wanajiandaa kuandaa ndoo kwa ajili ya kukinga maji.
Yes. Ndoo na mabeseni hilo wa kinge.
Ndani hapo. Hizi bati za mchekea. Unajua kuna bati zingine zile za mchekea.
Yes.
Hata mvua ya mawe tu ikinyesha, ikigonga hivi bati linatoboka. Lakini bati quality sio mchezo.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nimechukua pale. Wewe hujui kama nimeshusha au friji langu bovu nikausha.
Nafahamu kule
Nimeshusha mjengo. Si mmeniletea hadi nyumbani.
lazima uzungumze cha kwako umekifanya.
Bana, mvua si zinanyesha sasa hivi? Mimi sisikii. Yaani uzuri wa bati quality ukilala. Yaani kama vile unajua kama vipi? Ukilala yani unasikia utulivu. Hausikii kaeka huko nje. Bati hata igongwe sijui na mvua ya mawe vipi usikii. Lakini pia utulivu wake bro sio mchezo. Mimi nimechukua ile ya migongo mipana.
Migongo mipana.
Nimechukua. Kwa hiyo ndugu yako nimefanikiwa nakaa kwenye mjengo na nimetulia.
Hatari kweli kweli. Mungu mwema.
Faida iliyopo ni kwamba mmeniletea mzigo hadi nyumbani.
Yes.
Mmenipa ofa ya misumari, ofa bure kabisa.
Na misumari bure kabisa kabisa.
Wakati misumari ile hadi ikamilishe nyumba yangu mimi, nitaji nitoboke hela nyingi sana.
Kabisa.
Nimeletewa mzigo nyumbani, misumari bure, nikamaliza nyumba yangu fresh kabisa. Kwa hiyo hata watu wengine ambao wao bado hawajajenga, kujenga Dar es Salaam ni simple sana.
Okay. Yeah.
Muhimu uwe na kiwanja. Na usije ukaniambia eti oh, Dar es Salaam ni mbali.
Very sure.
Hakuna umbali wowote kwa Bati Quality. Unafikishiwa popote pale, hata ukiwa Mkuranga.
Kabisa, kabisa.
Hata ukiwa Mkuranga.
Tunakuletea mpaka nyumbani.
Mimi kule kwani si ni mbali kule niliko.
Kule mbali kaka.
Mzigo ulifika.
Kule mbali. Kwa sababu wewe mwenyewe ukiwa unaendaga unasemaga anaenda shamba.
Yaani nasema jamaa mimi naenda kutembea kidogo likizo, lakini kumbe Bati Quality jamaa anakufikishia mzigo on time. Ule pale unagongelewa, unaona mzigo unaisha, misumari bure. Bana, Mungu awape nini nyinyi ambao hamjajenga?
Hatari.
Dar es Salaam kujenga ni rahisi sana. Ni wewe tu uamue uende wapi.
Kabisa. Kabisa.
Bati Quality top top top.
Top top.
Sitomaliza interview, kuna kingine kwani?
Acha mambo yako. Ndio kwanza interview inaanza.
Sasa mimi nimejenga. Nakuja kuongelea Bati Quality. Si tulikuwa ndio mchongo au kuna kitu kingine?
Kuna chengine tunaenda pale Young Africans.
Okay. Sawa.
Bwana, taarifa sasa ndio tunaanza rasmi na tunaanzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani ambapo Young Africans inasemekana kwa baadhi yenu wachambuzi mnatuaminisha kwamba wapo kwenye kundi la kifo kwa maana ya Al Ahly, wako na AS FAR Rabat, wako na timu ya JS Kabylie.
Kwa uongo. Na JS Kabylie.
Bana, mimi nataka mazungumzo yako utie hapo kidogo kabla sijaendelea. Ni kundi la aina gani na unaiona wapi Young Africans kwenye kundi hili ambalo wengi mnaona kama ni kundi la kifo kwa Young Africans?
Nitakuwa punguani na hayawani kama nitasema Yanga ameenda kwenye kundi jepesi.
Okay.
Unajua eh? Na mimi sipendi unafiki, sipendi uongo. Lazima ninyooke. Yanga ameingia kwenye kundi la kifo kwa sababu ni kama kundi la siafu.
Okay.
Unajua kuna sisimizi alafu kuna siafu. Wale sisimizi wakikuuma ni tofauti na siafu. Sisimizi akikuuma walau unasikia nchi taratibu. Lakini siafu akikuuma kaka sio mchezo. Wale ni hatari. Kama ushawahi kuona siafu lakini.
Ndio.
Kwa Yanga ameingia kwenye kundi la siafu. Kwa nini? Kwa Waarabu wote watatu, Afrika Kaskazini yote hiyo. Kwa maana gani? Kwa sababu unavyozungumza Young Africans anamfuata Ahly.
Yeah.
Alafu anaenda Morocco kwa AS FAR Rabat, andoka Morocco anaenda zake huko Algeria.
Algeria kwa JS Kabylie.
Na ni mbali kweli kweli, na ni mbali kweli kweli kote huko. Sababu kutoka hapa hadi Morocco ni masaa 11.
Kabisa.
Kutoka hapa hadi pale Misri ni masaa 9 hadi 10. Kutoka hapa hadi Algeria masaa 10 hadi 11. So utaona huo umbali, lakini kwa umbali sio issue sana kwa sababu timu zinapata nafasi ya kutosha kujiandaa. Wanaweza wakaenda siku 3 kabla, siku 4 kabla, wakaenda kuzoea mazingira na mambo kama hayo.
Yeah. Ndio.
Hiyo sio issue sana sababu Yanga wana uwezo mkubwa wa kusafiri, wana uwezo wa kufulfill hizo accommodation na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini ukija kwenye eneo lenyewe sasa la mazingira ya kundi jinsi lilivyo kuitafuta robo finali, Yanga ameingia kwenye kundi la kifo kwa sababu Waarabu wote huwa hawakubali kuondoka kizembe kwenye hii michuano.
Yeah.
Yaani hata kama ni Mwarabu mbovu vipi, lazima akung'ang'anie.
Lakini mwisho wa siku inategemea wao Young Africans wanakujaje awamu hii, kwa sababu Young Africans mpaka sasa hivi watu wengi ambao wameanza kuiondoa na kuikatia tamaa ni kwa sababu walishindwa kuitengeneza timu na wamekuwa wakibadilisha makocha kila kukicha.
Yeah. Okay.
Kila kocha anayekuja kabla hajafulfill, hajafikisha malengo yake anaondoka. Mfano alishaipata timu vizuri kabisa, Sedamovic, timu imeshakolea, anapiga 5-5, akaondoka. Yanga akaingia wakati mgumu akampata Hamdi Miloud. Miloud ameshanyooka, timu imekubali, wakamwacha akaenda zake kule, sasa hivi anagombania kocha bora wa mwaka. Si unaelewa vizuri?
Yes.
Haya, anakuja hapa huyu hapa bwa mdogo alikuja juzi tu, mzee wa kununa.
Romain Folz.
Roman Folz. Akaiharibu timu kabisa. Akaondoka.
Yes.
Timu imeharibika kabisa, akaondoka. Anakuja sasa hivi kocha mwingine ambaye bado hajafundisha Yanga, amefundisha kwenye mechi moja tu. Na kwenye ile mechi waliocheza pale juzi, yeye hajaongeza chochote kwenye vichwa vya wachezaji.
Ndio.
Ile mechi walioshinda Young Africans pale, kama unakumbuka, si ni juzi tu pale.
Yeah.
Walicheza pale Mtibwa Sugar.
Walicheza na Mtibwa Sugar wakatamiwa pale mkoani Morogoro, Manungu Turiani.
Si ndio? Akashinda goli 2, lakini alikuwa bado hajaigiza chochote kwa wachezaji.
Yes. Very sure.
Ilikuwa ndio mara yake ya kwanza, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Sasa anakutana na hawa jamaa akiwa ndo kwanza akiwa anasuka kikosi chake, anaanza kwanza kuwafahamu wachezaji wake, anaanza kutengeneza first 11 yake, anaanza kutengeneza zile patterns na hizo chemistry kwa wachezaji, anaanza kuinject sasa tactics za kwake.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa it take time, sio kitu cha kuamka tu leo na kufanikiwa.
Very sure.
Ingawa Young Africans tayari wana wachezaji ambao wako matured.
Kabisa.
Maturity walionao ni kubwa na wanajua faida hii michuano. Lakini unaangalia mchezaji gani leo hii Young Africans ukisema haraka haraka ambaye huyu hata kocha akija kocha fulani faster tu anaingia kwenye mfumo ni Pacome ambaye ndo ameshazoea mazingira.
Pacome Peodoh Zouzoua, lakini pia hata Momo Doumbia anaingia bwana.
Dube ana struggle bado anajitafuta bado Adiara, yani wachezaji muhimu ambao Young Africans, nisikilize.
Djigui Diarra, Acha bwana Dickson Job.
Wewe unafanya interview au mimi ndo anahojiwa nani hapa?
Sasa umesema nikutajie wachezaji. Wewe umesema taja wachezaji. Sasa kibaya kiko wapi?
Nakuuliza swali. Na kuhoji wewe au mimi ndo unanihoji?
Na kuoji. Lakini sasa si umeniuliza swali?
Ushakula ushalamba asali wewe.
Sawa, tuendelee. Ehe.
Nimesema wachezaji muhimu wa Yanga ambao leo hii ukiamka utampata Pacome, utampata Diarra, ambao hawa ni wachezaji tayari washajitanabaisha.
Okay. Yeah.
Job na Baka waache wale katika eneo lao la ulinzi, hakuna mjadala pale, si ndio?
Yes.
Hata Zimbwe tayari ameshakamilika na Boka ameshakamilika, Israel yuko vizuri.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Katika maeneo ya kutengeneza timu pale katikati ndio pale kocha anatakiwa kuanza kuangalia kati ya Duke Abuya na Aziz Andabwile sasa hivi nani apewe nafasi?
Ndio. Ndio.
Kati ya Duke Abuya na Musa Balakonte nani aanze kupewa nafasi? Kocha anaanza kuumiza kichwa sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Haya, muda anacheza pale juu au achezi? Anacheza, sio? Kati ya Lassine Kouma na Mudathiri, haya basi nani anatakiwa kucheza? Kocha ndo anaanza kuumiza kichwa.
Yeah.
Sasa gari anaumiza kichwa tayari kina JS Kabylie wameshachanganya, gari limechanganya. FAR Rabat wameshachanganya. Kwa hiyo Yanga yuko katika kipindi cha transition, kipindi cha mpito, na mimi siwadai sababu wao walishasema wao wanahitaji tu makundi.
Kutia makundi.
Sababu huku mbele ni kimbelembele chao kimewafikisha wanatafuta robo finali, si ndio? Sasa kama robo finali wataipata, ni nguvu ya wachezaji wao kuamua kupambania klabu yao.
Yes.
Mimi nikukumbushe tu, Yanga hawa si haba jamani.
Yeah.
Nilisema na narudia kusema, Yanga ndo timu ambayo mimi nakuwa tofauti na wachambuzi ambao wanaikatia Yanga tamaa.
Okay.
Kwenye kundi la kifo ni kweli kundi la kifo.
Yes.
Katika misukosuko Yanga waliobadilisha badilisha makocha ni misukosuko kweli Yanga amepitia, sio uongo. Na tumewaambia Yanga ni kweli.
Sawa. Sawa.
Si hadi wakafukuza makocha hapa, si ni kweli?
Ndio.
Hata wao wenyewe leo hii hawawezi wakanitukana kwa sababu ni kweli wanajua timu yao iko kwenye misukosuko. Sasa Young Africans usiwakatie tamaa kwa sababu ndio moja ya timu yenye kikosi bora sana.
Kabisa.
Yanga wana kikosi bora mno. Kinachokosekana Yanga sasa hivi ni ile form ya mchezaji mmoja mmoja. Class tayari wachezaji wanayo, lakini form, ku rise form ya mchezaji ni kazi ya kocha Pedro Gonçalves. Yeye ndo anapaswa sasa hivi kuanza ku rise form za wachezaji wao, kwa maana viwango vya wachezaji wake. Timu haipaswi kuwa na kiwango, wanaopaswa kuwa na viwango ni wachezaji ili kujenga timu imara. Sasa ili kufanya hivyo lazima kocha aingie kwenye uwanja wa mazoezi.
Okay.
Hata wale wameingia mapema, aanze kuangalia patterns, aanze kujua nani anapaswa kuingia, nani anapaswa kufunga, nani anapaswa kukaa katika eneo la kiungo, nani anapaswa kukaa kwenye beki ya kushoto na kulia, hivyo mapema.
Yeah.
Uzuri muda wa kutosha anao. Sasa jamani, mimi kwa hawa Waarabu, Mwarabu ambaye mimi naweza nikamuogopa na nikasema Yanga labda anaweza akamhofia sana ni National Ahly.
Okay.
Ni National Ahly.
FAR Rabat.
FAR Rabat ni mzuri sana akiwa kwake, lakini anafungika.
Okay.
Shida ya Yanga kuchanga karata zao nyumbani, huo nao unakuwa mtihani mkubwa kwao.
Si ndio maana wamehama, wameenda kule visiwani Zanzibar.
Kule kule wanaweza wakaenda kufanya chochote kitu.
Kwa sababu hapo unaona Benjamin Mkapa unawashinda.
Uwanja wa Mkapa unawashinda sana, unawashinda sana.
Yes.
Sasa ukiniambia kitu mimi Young Africans sijawahi kuwakatia tamaa, hasa katika michuano ya CAF, kwa sababu waga wanani surprise.
Yeah.
Yanga alimfunga Club, achana Shabab kwanza, alimpiga Club Africain kwake goli 1-0 Stephane Aziz Ki.
Shabab Riyadh Belouizdad. Okay. Yes.
Club Africain. Yanga alifungwa na Union Sportive Monastir goli 2-0 Tunisia kule. Yanga akaja akamfunga kwenye uwanja wa Mkapa goli 2-0.
Yeah.
Yanga alifungwa na Usma Alger kama unakumbuka, goli 2-1 kwenye uwanja wa Mkapa.
Yeah.
Maele anafunga bao, alafu jamaa huja anafunga bao kiurahisi kabisa. Bakari Nondo sio kwa beki kipindi kile, Jobu akwepo alikuwa Bakari na Baka. Wakawekwa goli 2-1. Yanga akaenda kule sio kinyonge. Yanga kafanyiwa vurugu ya kila aina na Usma.
Yeah.
Yanga kwenye hoteli yao walikuwa tu ni mafataki, mabomu sana nje, heka heka ni nyingi, wachezaji hawajalala vizuri, wanaenda kwenye mechi ni heka heka uwanjani, vurugu mechi, mafataki ya kutosha.
Yeah, usiku pigo mabomu
Wananchi Young Africans wameingia kiume pale, wakasahau kilichotokea usiku wa jana, wakaenda kupiga mpira wao mkubwa. Alikuwa anatakiwa magoli haya 2-0.
mawili
Young Africans wakapata goli hili moja.
wakapata goli moja.
Aggregate wale jamaa wakawa na faida tayari, kwa sababu tayari walikuwa na goli 2-1. Aggregate ikasoma ngapi? 2-2.
2-2.
2-2, lakini sasa faida wale jamaa walikuwa na magoli mengi zaidi ugenini.
Walio na goli la ugenini. Yes.
Unaona? Hiyo ndio ikaondoa Yanga, lakini hawajaondoka kinyonge. Huo ndio ukubwa. Yaani wameenda kufa kiume kwenye nchi ya watu. Kwa maana ameenda kule kufunga goli la penalti, alifunga Juma Shabani.
Yeah.
So nakumbuka.
Yes.
Lakini akapata goli. Kwa hiyo Yanga kushinda ugenini kwa Mwarabu, Yanga amemzidi hata Simba.
Yeah.
Simba ameshinda kwa Mwarabu ugenini lini? Ukiacha kwa CS Sfaxien ya msimu uliopita ambao nao walikuwa unga kweli kweli. Sfaxien wale walikuwa ndo wanagawa utamu. Kwenye kundi wao ndo waligawa sana utamu.
Okay.
Kila kutana na mtu anagawa tu utamu, si ndio?
Ndio.
Kwa Simba alimfunga Sfaxien ya Tunisia, lakini miaka ya nyuma Simba alimfunga Zamalek, akamnyang'anya, akamuondoa kwenye ubingwa wenyewe, sababu yule alikuwa bingwa mtetezi, si ndio?
Yes.
Lakini ukiangalia kwa miaka hivi karibuni Simba amefunga Sfaxien, ambayo Sfaxien unamfananisha labda na wale kina Club Africain na mambo kama haya.
Ndio.
Lakini amemfunga Mwarabu gani mgumu kama USM Alger? Umpati. Simba ameenda kwa Berkane amepigwa. Simba kila akienda huko nje amefungwa hadi na Al Masry, ambayo mimi ndio nilikuwa naona labda Simba anaweza akaenda akachukua chochote kitu kule ugenini, sababu Al Masry yenyewe alikuwa anamuogopa Simba. Kwa hiyo Simba fighting spirit ya nyumbani ni kubwa kuliko fighting spirit ya ugenini. Ugenini Simba waga anaingiwa na upepo. Lakini wananchi wakienda ugenini sijui waga wadudu wanawatembea kichwani. Wakienda ugenini wananchi wa Africans wanakuwa watu wengine kabisa.
Okay.
Kwanza wanafahamu, na ninakwambia Yanga kama atafanikiwa kujenga kikosi chake haraka sana, na tukaangalia mechi yao dhidi ya KMC kesho kuto pale tarehe 9, tukaona pattern zile, mimi nikaanza kuona ile Yanga ninayojua.
Yeah.
Yanga ana kikosi bora, Yanga ana Celestine Ecua. Juzi alifunga goli kali mno, watu hawajaongea, watu wa roho mbaya sana.
Bonge moja la goli. Yes.
Zimbwe alifunga goli, watu hawajaongea. Lakini angalia namna ambavyo Celestine Ecua ambaye watu walikuwa Yanga walikuwa wanamtafuta wamuone Celestine waliomsajili, wamemuona juzi na tayari amemuonyesha kocha wale, I can score, naweza nikaingia nikakuofa kitu fulani na kitu.
Yeah, alafu na kitu pia.
Dumbia tayari ameshaonyesha, lakini mechi almost karibia 8 haja assist, hajafunga. Kwake ni pressure kubwa sana, lakini ameassist vya kutosha, lakini wanaomwangusha ni watu wa kwenda kufunga.
Wa kumalizia.
Sasa kama Dube amepewa assist na Dumbia karibia 4 clear ambazo labda pengine anaweza akaondoka na hat-trick ya clean sheet.
Yes.
No, hat-trick ya nini? Ya kutoa hizi pasi za magoli assist. Lakini hafungi, watu hawafungi. Huyo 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 Boeli anawekewa na Dumbia hadi mdomoni, hafungi. Lakini mwisho wa siku Dumbia watu wanamchukulia chini kwa sababu watu anaowapasia hawafungi, yeye anaonekana hakuna kitu anachokifanya. Lakini trust me, Dumbia one of the best signing. Na kama huyu kocha Pedro Gonçalves atafanikiwa yeye pamoja na Pedro Felipe kutengeneza kikosi imara ya pira la Kireno, hao Arabu wanafungika.
Okay.
Yanga ana uwezo kabisa kuchukua pointi zake 9. Yanga kikaza, akiacha uoga uoga, sijui kutiatia huruma, sijui kucheza cheza kawaida, kuchukulia poa, anaweza akamkanyaga FAR Rabat pale New Amani, anaweza akamkanyaga JS Kabylie pale pale Amani, ana uwezo wa kumkanyaga hata huyo Ahly mwenyewe.
Yeah. Ahly pale pale Amani.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu baada Yanga ana kikosi kizuri.
Okay.
Angalia sajili waliofanya Lassine Kouma. Lassine Kouma ndo alikuwa best, ndio alikuwa mchezaji bora wa ligi ya pale Mali. Na yeye ndo alikuwa mchezaji bora pia wa kikosi chao cha Stade Malien.
Yes. Yeah.
Yuko kwenye kikosi cha Yanga lakini ni reserve, yani ni saidia fundi. Bado hajakaa kwenye mfumo.
Kabisa.
Bado hajakaa kwenye mfumo.
Ndio.
Una mtu anaitwa Musa Balakonte bado hajaanza kutumika na alikuwa Sfaxien, alikuwa bonge moja la mchezaji.
Kabisa.
Lakini je, hao wote Kwa umoja wao, wakiingia kwenye mfumo, wanafikiri ni Yanga namna gani?
Okay.
So watu wanaokatia tamaa pia hawajui mpira. Lakini kingine ni kwamba kwa sababu ya trending za Yanga, namna ambavyo wanashindwa kuchanga karata zao nyumbani, hiyo ndio kitu ambayo inawakosi, kwa sababu unapochanga karata yako nyumbani unakuwa tayari una heshima yako.
Yeah.
Mfano mdogo niwape tu, mfano mdogo, Yanga wanapaswa kujifunza kwa Simba kitu gani? Kukaa chini na kupiga hesabu zake za nyumbani, kuwa na calculator ya kwa ajili ya mechi za CAF. Yanga na calculator kwa ajili ya michuano ya ligi kuu, lakini Simba na calculator kwa ajili ya michuano ya CAF. Simba ndogo tu, unajua bado utaniuliza habari za Simba.
Yeah.
Simba hii hapa Yanga inabidi waige kwa Simba. Simba wenzako walipiga hesabu zao vizuri, walifungwa na Horoya ya Guinea msimu ule wa Robertinho Oliveira msimu juzi.
Yes.
Simba akaenda kwa Mkapa akapigwa na Raja Casablanca goli 3, akawa amedondosha pointi 6 katika mechi mbili.
Okay.
Kama ni timu nyingine tayari shapotea kwenye malengo kabisa. Tayari mafi shughuli. Khalas.
Imeisha hiyo.
Tayari. Shughuli yako imeishia. Pointi 6. Pointi 6 mapema namna hiyo. Na ndio mechi za kwanza, yani mechi za mwanzo tayari ushadondosha pointi 6. Mnyama akasema hesabu yake anaianzia kwa Vipers. Naenda kuchukua pointi 3 Uganda na kuja kuchukua 3 hapa nyumbani. Akafanya hivyo. Akaenda kwa Uganda kule Vipers akamwasha moja, akaja kwa Mkapa akamwasha. Akachukua pointi zake ngapi? 6.
6.
Kwa timu hii.
1.
Huyo Horoya aliyomfunga Simba kule kona, akaja kichwa kichwa akachezea goli 7 kwa Mkapa. Unaona utofauti wa Simba na Yanga? Yaani Simba kule atafungwa na timu la ovyo, akija kwa Mkapa pale anakufanya balaa zito. Juzi tu ndo alifunga Nsingizini. Sasa utaona alivyomwasha yule jamaa goli 7 yule Horoya, Simba akawa na pointi 9. Tayari ameshaenda. Tayari. Yaani tayari ana pointi 9 katika mechi zake 3 za nyumbani.
Yeah.
Raja ameshaenda amembabua Simba, amebabuliwa na Raja goli 3. Simba akamfuata Raja kule akababuliwa tena goli 3. Kwa hiyo akaenda zake robo finali akiwa na pointi zake ngapi? 9.
9.
Ni nini hiyo? Mathematics brother. Mathematics kwamba hesabu. Pi d kipeo cha 2 gawanya kwa 3. Ngapi? Nataka mimi bana niende kupitia mgongo wa Vipers. Nataka niende zangu wapi? Robo finali.
Robo finali.
Huyo Horoya akija hiyo namuwasha. Sasa Yanga hiyo kitu ndo hawafanyaje. Yanga alikuwa anataka goli moja tu kwa MC Alger ndugu yangu. Wakatoa ulimi hivi. Kama kambale kaka. Hoi, ni goli moja tu inatafutwa hiyo. Sijuzi tu hapa. Mbona unaumia?
Hapana, nakusikiliza vizuri.
Unakumbuka ile? Au unakumbuka na viongozi walikuwa Dodoma kule.
Nakumbuka si matukio ambayo yametokea, viongozi walikuwa Dodoma, timu wakaisaliti, ache ichezee.
Yaani katika vitu vya kukubaliki. Kwa swala la kuongea uhalisia uko vizuri sana. Viongozi walikuwa wapi?
Viongozi wako Dodoma wanakula bata, alafu timu wakaisaliti iko Benjamin Mkapa, wachezaji wakawa tu wanafanya wanachokijua wao, wakiwa kama wakiwa.
Ehe. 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 Wakiwa viongozi wanafika ndio watu wachezaji kwanza wachezaji wana tabia moja huwa nikupe ambayo hujui.
Shughuli imeisha.
Mimi nimesafiri sana wachezaji. Wachezaji wanapenda sana kuona viongozi wao jukwaani.
Kabisa.
Unajua kwa nini engineer kwenye ligi anawazidi viongozi wote hata wa Simba? Anaenda uwanjani kila mechi.
Yeah.
Yaani engineer ni motivation speaker mzuri kwa wachezaji. Anajua ku encourage.
Very sure.
Yaani half time ameshaanza kuwafokea.
Very sure.
Wakifungwa anaenda kwenye dressing room anaanza kuwafokea, anaanza kuwahimiza na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama ni bonus anaongezea mle mle wanaongea. Sasa wakiangalia hiyo jukwani kwa Simba hawamuoni labda Mangungu, hawamuoni Mo, hawamuoni Try Again, wanaanza kuingia nyongo. Lakini siku ile Young Africans wanaangalia jukwani hawamuoni engineer, wanaangalia hawamuoni GSM, hawamuoni Arafati, ha?
Amuoni Arafati, amuoni yoyote yule.
Yoyote kiongozi ambaye anatupa moyo. Wachezaji wakaanza pale kuanza kuhamaki. Wanakuja kuingia viongozi wanachelewa pale, Yanga ndo wanaswaga kutafuta hilo goli moja wakakosa. Kwa hiyo kwangu mimi viongozi waliwafelisha. Lakini kingine ni namna ambavyo malengo yao sio makubwa. Yanga wana malengo madogo sana.
Yeah.
Kwa klabu kubwa kama Yanga na klabu kongwe, uwezo ukaniambia tu nataka makundi. Yanga wanatakiwa wazungumze habari ya nusu finali,
Na ile silikuwa kama danganya ya toto. Huo ndo ukweli.
wanataka finali. Sasa usiweke defensive mechanism kwa sababu mwisho wa siku akishindwa kwenda watasema wao malengo yao yalikuwa nini?
Na ndo iko kilichotokea.
Sifa ya timu kubwa wanatakiwa upange malengo makubwa mbele ya umma ili ukifeli ujue mwanaume amefeli. Lakini issue ya timu
Sasa Bongo hapa kaka, ukifeli watu wanaku yaani Bongo bora useme malengo yangu makundi alafu pitilize, lakini ukisema malengo yako nusu alafu usipofika, utawajua vizuri wa Tanzania.
kaka, unaogopa unaogopa kusemwa. Unaogopa kusemwa. Unamwona mnyama? Haya, mnyama mara ngapi amesema anataka finali? Mo anasemaga shabaha yangu ni kufika finali na kubeba kombe la Afrika. Watu wamewekeza. Leo Simba ukimwambia Mo, vipi kuhusu ligi? Tubebe kombe, anaweza nafasi ya pili inatosha. Nguvu yangu mimi nawekeza kwenye michuano ya CAF.
Kwenye michuano ya CAF.
Napata heshima yake. Leo Simba nafasi ya 5. Simba Afrika nzima inaijua kwamba yuko nafasi ya 5.
Kabisa.
Yanga wako wapi?
Yes.
Hawako hata 10 bora. Giant lile li Simba Afrika Mashariki na jangwa la Sahara. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo Simba wao wenyewe wamejitafuta kule. Sasa Yanga wanapaswa kunyonya hiyo spirit ya Simba ya kimataifa. Wakifanikiwa Simba ana kazi ya kufanya. Kwa sababu Yanga akishanyonya tu spirit na Yanga akajipata kwenye michuano ya CAF, Simba anapasuka.
Look.
Unajua kwa sababu gani? Yanga katika misimu yake mitatu minne amefanikiwa kupanda hadi nafasi ya 10, 12 pale.
Yeah. Yaani nafasi ya 12, yes.
Ukiangalia walikusanya pointi hadi 35, 36. Ndani
Ya misimu mitatu.
ogopa, ni hatari. Lakini mnyama ameshakaa muda mrefu, bado alikuwa anaendelea kustruggle pale kwa 37, akapanda akaenda hadi 48 sasa hivi mara baada ya kufika finali. Kwa hiyo Yanga wana ile kitu kusema kwamba tukienda tukipush tunaondoka moja kwa moja. Kwa kama wakifanikiwa kunyonya hiyo spirit ya CAF ambayo Simba wanayo, mimi naona Yanga wanakuwa bora zaidi kwa sababu wana kila kitu, wana wachezaji wa kila aina pale.
Yeah.
Wakati Simba wanapambana kuwa na X factors, Yanga wanao tayari wa kutosha. So JS Kabylie anaweza akapasuka Yanga kikaza, FAR Rabat anaweza akapasuka pia pale New Amani, Ahly mwenyewe hapo ndo Yanga anaweza kahangaika naye. Lakini anaweza akaenda kule kutafuta goli moja au pointi moja, anaweza kutafuta pointi moja pale kwa nani, kwa JS Kabylie kule Algeria.
Yeah. Yeah.
Anaweza akaenda kwa FAR Rabat kumkazia vile vile kutafuta na yeye hiyo pointi moja. Yanga anaweza akaenda robo finali. Mimi nawaona kabisa, unajua. Issue ni kwamba tayari viongozi wameanza kuwaogopesha hata wao wenyewe washabiki zao kwamba sisi tumehama.
Yeah.
Kwani umehama?
Nyama ngumu.
Nyama ngumu, kwani unahama? Mkae mpambane kwa mkaa.
Bwana, sawa, nikushukuru sana. Ni David Pasco huyo mzee wa friji bovu, baada ya kusikia mengi na mazuri akiyazungumza hapa, na mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco. Uchambuzi wake mzuri kweli kweli juu ya Young Africans. Tusubiri kuona juu ya Young Africans safari yao itakuwaje pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ikumbukwe tarehe 22 ndipo ambapo firimbi italia kuanza kuzisaka pointi za kuwafikisha robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli Steven mwana wa Mapunda. Itoshe.